Wametamani vile viatu zile teams sijui za 150,000. Sasa kama mtu umefikia mpaka hatua ya kutamani teams, mimi nimevaa Rolex hapa sasa nikata mkono.
Hayo ni masuala ya uchawi hayo.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kumuua kijana anayefahamika kwa jina la Denisi maarufu kwa jina la King Size, mkazi wa kata ya Marangu Mashariki mkoani Kilimanjaro, huku ikielezwa kwamba chanzo cha kijana huyo kuuawa ni baada ya watu hao kutamani viatu aina ya Timberland alivyokuwa navyo, huku wengine wakisema kwamba ni wivu wa kimapenzi.
God listen. Kina utata kwa sababu huyo kijana ni wa kijiji kingine na kulingana labda na hali halisi ya nyumbani kwao si hatujui, akaona kubadilisha mazingira labda kujiongeza katika utafutaji, akaamua kwenda kupangisha nyumba kwenye kijiji kingine. Sasa mwisho wa siku akawa anaendelea harakati zake za kawaida kutafuta riziki. Sasa mwisho wa siku eneo alikuwa anaishi amepangisha, kuna baa iko kwa jirani ambao baa hiyo ilikuwa imefunguliwaga kwa muda ikaja ikafungwa kwa muda. Sasa akatokea mwanamke mmoja naye kusema kweli ni piskali mzuri, akaja fungua baa hiyo na akawa anafanya biashara ya kuuza vinywaji. Na huyu bwana akawa anapendelea akitoka kazini, akisha anapaki usafiri wake, aenda hapo kutuliza kwa kidogo na kwenda kujipumzisha nyumbani. Sasa changamoto iliyopo na watu nilivyofika pale mtaani sasa, sababu mtaani kule nilifika kutembea kujua moja mbili tatu kinayoendelea. Wanadai kwamba chanzo cha kwanza wanadai kwamba ni viatu. Walikuwa wamekaa wanakunywa, bwana mmoja akamwambia naomba niuzie hivyo viatu nimevipenda. Huyo bwana akamwambia mimi si viatu vyangu mimi siviuzi. Sawa, inavyosemekana sasa kule mtaani kwa mashahidi waliokuwepo pale mtaani. Huyu bwana baada ya kusema siviuzi, basi wakawa wanaongea ile kwa sema bwana hivi viatu tutavichukua. Pale wakaanza utani utani kuvichukua, mara wakaanza kushikana shikana, wanataka kuvivua nini pale.
Vilikuwa ni viatu vya aina gani?
Ilikuwa ni Teams. Timberland.
Vya shilingi ngapi?
Vile viatu ni 120,000, 110,000 mpaka laki, jinsi unavyoongea dukani mtaelewana. Na lingine linavyosemekana tofauti na hilo sasa, la pili, wadai kwamba ugomvi ni mwanamke. Kwamba mwanamke yule alikuwa ni rafiki yake na kweli mara nyingi alikuwa anambeba na pikipiki. Alikuwa akija hapa anambeba na pikipiki kumpeleka eneo lake la kazi ambao ndio wapo basi sasa. Kwa hiyo inaonekana kama kulikuwa kuna kama kaurafiki fulani katika situation iliyokuwepo. Sasa na situation iliyokuwepo, yule mwanamke anaonekana kwamba hakuwa na mwanaume mmoja. Umeona? Sasa yeye kuonekana sio kijiji kile, alafu anachukua mwanamke wa mtu, au kama wewe unakuta ni mpenzi wa demu wako na mimi demu wangu, si ndio?
Kwa majina naitwa Daniel Tumsifu Marika aka Mawenge. Yaani huyu jamaa huyu ni mselangu mbaya. Ananunulia chakula, analia pombe, alafu uchalia anaga mbili kwenye moja. Wala hata hawazagi mtu, alafu ni mpole kinyama. Sema kuna mavaku itakuwa alimtamani. Kisa eti teams eti mtu anang'aa, mtu ana bike yake anakula vizuri nini. La, mimi naona kama hivi ni visa tu hivi. Nafikiria chali yangu nikamziki hapa kwanza nikachimbe kaburi na nini. Sema uchalie anaga noma kabisa. Mimi sina kwambia utaweza kuuliza kwa mtani. Sasa hapo mimi sina la kusema. Judgment ni kwa government. Mimi sina judgment. I'm not a god.
Kwa umesema utaenda kuchimba kaburi.
Lazima, yani sio kaburi tu. Na sahani nitaokota na maji yani mchango wangu mimi ni mkubwa kinyama. Sababu ni mselangu kinyama. Sasa uchawi ni mpole yani. Hayo masuala ya uchawi hayo.
Maarufu naitwa Mbongo. TikTok wengi wananijua, Bike Life wote wananijua, Moshi Arusha wote wananijua. Ili tukio bana limetokea majuzi. Ni tukio la kusikitisha kidogo, maana ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mtu ambaye ni rafiki yetu sana. Kwa maelezo ya watu nilivyopata kwamba shida walikuwa wametamani viatu. Mimi ninavyosikia wengi wanavyosema wametamani vile viatu zile teams sijui za 150,000. Sasa kama mtu umefikia mpaka hatua ya kutamani teams, mimi nimevaa Rolex hapa sasa nikata mkono. Yaani Yaani nimesikitika sana teams tu. Hadi sasa hivi bado naumia sana nikaa nikimkumbuka, maana ni mshikaji ambaye alikuwa na shida. Hana shida kabisa. So mtu ambaye ni nanili kwanza ogopa kwanza mtu ambaye anakunywa akiwa ameenda nyumbani. Anywage wakati wa kazi na ni bia mbili basi. Sasa hadi sasa hivi bado tunatafakari. Hata kama tunawaambia jamani, hata kama ni ugomvi jamani, sio mtu kufanya mauaji kama yale. Maana nilivyomuona nililia sana yani. Kichwani pamoja na shingoni. Shingoni ni nahisi kama kuna kitu kilimchoma shingoni. Wale watu zile picha za kweli zilizokuwa zinasambaa walikutwa na vile viatu, ndio maana wakwambia wametamani. Wametamani nini? Wametamani vile viatu. Sasa kama mtu anafikia hatua ya kutamani viatu vya 150,000, wewe badala na unafanya kazi ukanunue vile viatu sijui vya 150,000 zile Teams. I say tunawashauri tu vijana. Ukivaa vitu vyako vizuri, tulia zako tu nyumbani, maana watu wanaua sasa hivi jamani. Kwa hiyo wakulinde, maana I say kama mimi hapa hivi Isa, nikifika saa 1 mimi nishaenda nyumbani.
Hiyo ni saa gani kwani?
Hii ni Rolex mjomba, hebu angalia, si Rolex.
Sio umenunua shilingi ngapi?
Ah, sitaki kutaja bei utaniua isi.
Sio mdosho.
Hapana, sio mdoshi. Uzito wewe, ngoja nikuoneshe uzito, angalia uzito. Cheki uzito. Angalia uzito. Sio mdoshi huo.
Kwamba na wewe una hofu kwamba uta
Hapana, hapana. Mimi saa 1 niko ndani.
Mimi naitwa Evans Msele. Mimi marehemu namfahamu kama tuko naye hapa kijiweni, maana sisi tuko upande wa teksi, yeye upande wa daladala. Ni hiyo hapa. Yaani alinunua muda sio mrefu tu juu, yaani muda sio mrefu, na alikuwa hapa kijiweni hapa, tumekaa naye pale. Baada ya Jumapili tumekaa naye pale vizuri, nakuja kusikia matokeo yake asubuhi ndio imetokea kitu kama hicho. Vilikuta usiku ule ule wa tukio ndani kwa wale washtukiwa wale watatu sasa. Vilikutwa ndani.
Hivi viatu aina ya Timberland.
Na hata kuona kwenye matukio ya picha pia walikutwa navyo wamewekewa pale baada ya tukio la asubuhi. Walikutwa navyo. Hiyo ilitokea hivyo maana baada ya ule msako kupatikana usiku ule ule walitokea hivyo. Kwa hiyo hao mwingine sikufahamu, maana mimi nilikuwa sipo.
Kwa majina naitwa Petro Wilson Mole, lakini mwenyekiti wa vijana kata hii ya Marangu Mashariki. Kijana huyu tunamfahamu, ni rafiki yetu, ni kijana hapa stendi, ni dereva bodaboda. Kwa jina lake anaitwa King Size. Ni kijana ambaye ni mpole, sio mchokozi, hana shida na mtu. Vile viatu sidhani ni maneno ya watu. Sidhani kama viliibiwa viatu hivyo, kwa sababu mtu amevaa viatu vyake, maana yake kwamba baada ya kumuua wakakuta na viatu wale wahalifu. Kwa hiyo sio kuiba viatu, maana yake wale watu mpaka wanakutwa wako ndani na vile viatu ni baada ya kufanya shambulio hilo wakakutwa na viatu na simu. Ya ni wao, kwa sababu mpaka wamekamatwa wamekutwa na viatu na simu. Waliotenda uhuni kama huo ni wao.
Mimi naitwa Innocent Shirima, ni diwani wa kata ya Marangu Mashariki. Kwanza niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari hususan Ayo TV kwa kutenga muda wenu na kuona kuja kufika kwenye eneo letu la Marangu. Na hapa tulipo ni kijiji cha Harisi, eneo la Mnandeni. Ni eneo ambalo pametokea tukio ambalo ni kwa kweli ni la kusikitisha, limeacha simanzi kwenye kijiji chetu na kwenye kitongoji chetu. Hii ni baa inaitwa Baa Mpya, na siku mbili zilizopita kulitokea tukio la vijana kugombana usiku na kupelekea kijana mmoja kuuawa, na katika hilo bahati nzuri wananchi waliweza kufanikiwa usiku wa manane kuwapata wahusika, na tunavyozungumza hivi jeshi la polisi limeshawakamata wahusika wote na wako chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kwa ajili ya kusubiria taratibu nyingine za kisheria kuweza kuchukulika. Na tukio hili kusema kweli ni tukio ambalo limeacha taswira hasi sana kwenye kijiji chetu, kuzingatia kwamba ni kijiji ambacho kina utulivu, lakini kimetiwa doa na tukio hili. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Marangu Mashariki nitoe pole kwa familia iliyopoteza mpendwa wetu, na taratibu za mazishi zinaendelea, lakini niseme tu kwamba kama serikali ya kata na kijiji tutashirikiana na familia zote kuweza kuona namna ya kumhifadhi mwenzetu katika hali ya unajua, linapotokea jambo kama hili kunakuwa na predictions nyingi. Wengi wanasema ni ugomvi wa kimapenzi, wengine wanasema ni ugomvi wa pombe. Ni tukio ambalo lilitokea majira ya saa 8 za usiku. Kwa hiyo mazingira ya baa kama hayo na vijana damu zinachemka, lazima kutakuwa na tashwishi na tafrani za hapa na pale. Na bahati mbaya sana ugomvi ulivyotokea wengi hatukuwepo, lakini taarifa za ndani zinazozungumzwa hapa mtaani ni kwamba kulikuwa na ugomvi wa kugombea mwanamke na uliopelekea sasa kufikia hatua hiyo, na walikata umeme kwanza hapa nyuma usiku huo kabla ya tukio kufanyika, na walimburuza kutoka hapa wakampandisha mpaka pale juu, Ndipo ambapo tukio linaenda kufanyikia, na baada ya kumaliza kumuua wakaenda kujificha kwenye kakibanda ka kijana mmoja ambaye ni kichaa hivi, wakalala huko. Basi ndiko ambako walipokutwa na nguo za marehemu, simu, viatu vya marehemu na damu zimejaa. Ni mauaji ambayo hakika ukiona ule mwili ulivyo, walimuondolea ule ubinadamu, ule utu uliondoka.